Khataru thanai ala almubtadi'ati, khatari ya kumsifia au kuwasifia watu wa bid'a. Fi tarjamati Abi Dharr al-Harawi rahimahullah, katika tarjama ya Abi Dharr al-Harawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na huyu Abi Dharr al-Harawi ni mmoja wa wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Qala Abu al-Walid al-Baji, amesema Abu al-Walid al-Baji fi kitab, katika kitabu Ikhtisaru Firaq al-Fuqaha, min taalifihi, miongoni mwa tungo zake. Abul Walid yeye alikuwa ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, na miongoni mwa kitabu ambacho ametunga na amekiandika ni kitabu hiki cha Ikhtisar fi dhikri al-Qadhi Ibn al-Baqillani, katika utajo wa al-Qadhi al-Baqillani. Al-Qadhi al-Baqillani jina lake hasa anaitwa Abu Bakari al-Baqillani. Kana ala manhaji al-Ash'ira, huyu alikuwa juu ya manhaj ya Ash'ira, na Ash'ira ni pote ambalo lililopinda, pote ambalo wanamfuata Abul Hasan al-Ash'ari. Ulama wa ahli sunna wal jamaa wanathibitisha kwamba huyu baadaye alirudi katika aqida ya salaf na aliachana na msimamo huu uliopinda wa Ash'ira. Ukiangalia kwenye kitabu chake cha Al-Ibana amebainisha kwa ujumla juu ya aqida ya ahli sunna wal jamaa, aqida ya salafu salih. Kwa imamu wao aliacha aqida hii, na hawa Ash'ira wa zama hizi wengi wao hawajui kwamba Abul Hasan aliacha aqida hii iliyopinda na akawa salafiyu. Kadhalika katika Qawaidul Muthla ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, masaili haya pia ameeleza kwamba Abul Hasan yeye alifanya tarajui, alirejea. Kwa hiyo katika utajo wa Al-Qadhi Al-Baqillani huyu Abul Walid akasema hivi: laqad akhbarani Sheikh Abu Dharr, yani Al-Harawi, hakika amenieleza mimi Shekhe wangu ambaye ni Abu Dharri Al-Harawi, kama tulivyosema, naye alikuwa ni msuni huyu. Wa kana yamilu ila madhhabihi, na alikuwa anamili katika madhehebu ya Al-Qadhi Al-Baqilani. Huyu alikuwa ni katika Ahli Sunna wal Jamaa, lakini kuna baadhi ya sehemu katika mambo ya sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anamili katika mwenendo wa nani? Asha'ira. Fasaltuhu, nikamuuliza, min aina laka hadha, msimamo huu wewe umeupata wapi? Manhaji hii wewe umeipata wapi? Aqida hii umeichukua wapi? Kwa sababu masheikh wote ambao wanawasoma ni masuni, si maashaira, lakini naona unaendana na mwenendo wa nani? Wa ashaira. Aqida hii umeitoa wapi? Na hii ni dalili ya kujulisha kwamba mwanafunzi anao uhuru wa kumuuliza mwalimu ikiwa mwalimu wake anafanya jambo ambalo lina dosari. Na huo ndio uzuri wa manhaji hii ya ahli sunna wal jamaa. Ama manhaji ya masufi, shekhe akikosea aulizwe. Qala Abu Dharr akasema, inni kuntu mashiyan bi Baghdadi ma'a al-Hafiz ad-Daraqutni, hakika mimi nilikuwa naenda Baghdadi pamoja na al-Hafiz ad-Daraqutni rahimahullah. Wakati tukiwa njiani, falaqaina Aba Bakri bin Tayyib, tukakutana na Aba Bakari bin Tayyib al-Baqilani, huyo ambaye ni nani? Al-Ash'ari. Faltazamahu Sheikh Abu al-Hasan, akalazimiana naye Sheikh Abu al-Hasan. Abu al-Hasan huyu ndiyo Al-Hafidh ad-Daraqutni. Yani Daraqutni alikuwa anasafiri pamoja na Abi Dharr al-Harawi, wakakutana na huyu Al-Qadhi. Baada ya kukutana, huyu ni msuni na huyu ni Ash'ari. Huyu msuni ambaye ni al-Imam al-Hafidh ad-Daraqutni akalazimiana na nani? Al-Qadhi al-Baqilani. Tuko pamoja? Waqabbala wajhahu wa aynayhi. Al-Hafidh ad-Daraqutni akaubusu uso wake na macho yake.
Nani anambusu mwenzake?
Abul Hasan anambusu
Nani anambusu mwenzake? Al-Hafidh
Al-Hafidh.
Ad-Daraqutni anambusu Al-Qadhi Al-Baqillani. Falamma faraqnahu, nazama tulivyoachana na yule Al-Qadhi, sisi tukaendelea na safari yetu ya kuelekea Baghdadi. Jambo lile likawa linamshughulisha katika akili yake. Kwa nini Sheikh amefanya hivi? Kaona ngoja niulize. Qultu lahu, nikamwambia, yani Al-Hafidh Ad-Daraqutni, man hadha alladhi sana'ta bihi ma lam a'taqid annaka tasna'uhu wa anta imamu waqtika. Man hadha alladhi sana'ta bihi, ni nani huyu ambaye umemfanyia kitendo hichi? Ma lam a'taqid, kitu ambacho mimi siitakidi, annaka tasna'uhu, hakika yako wewe kuwa una uwezekano wa kufanya kitendo na jambo kama hili tangu nimeanza kusuhubiana na wewe. Ma lam a'taqidu annaka tasna'uhu, mimi siitakidi kwamba wewe unaweza kufanya jambo hili. Wa anta imamu waqtika, na wewe ni imamu wa zama zako. Kwa kuwa wewe ni imamu wa zama zako, wengi waliokuwepo hapo wako chini yako, na kitendo hichi kinaonesha ishara kwamba huyu ni mtu mtukufu huyu bila shaka. Kwa nini umefanya hivi? Na ni nani huyu? Faqala, akasema Al-Hafidh Ad-Daraqutni, hadha imamu almuslimin, huyu ni imamu wa Waislamu. Hii ni nini? Athana ni sifa, sio sifa nzuri? Naam, sifa nzuri. Hadha imamu almuslimin, huyu ni imamu wa Waislamu wote. Na anaweza mtu kuwa imamu wa Waislamu hali ya kuwa ni jahil? La. Anaweza akawa imamu wa Waislamu mtu aliyepinda? La. Sifa hii si hivi tu, akaongezea sifa nyingine baada ya kusema hadha imamu almuslimin wadhabu ani din, na huyu ndio mtetezi wa dini hii ya Uislamu. Waovu wakitaka kuiteteresha, yeye anaitetea, anahifadhi dini hii. Watu wa bid'a wakitaka kuingiza mikono yao, yeye anaitetea dini hii. Ni sifa nzuri, sio nzuri? Ni sifa nzuri. Sasa baadaye akabainisha jina lake, hadha alqadhi Abu Bakarin, huyu ni alqadhi Abu Bakarin Muhammadu bin Tayyib, ambaye ni Muhammad ibn Tayyib. Al-Hafidh Daraqutni amefanya jambo baya.
La kumsifu mtu ambaye alikuwa ala manhaji al-Ash'ira, katika manhaji ya Ash'ira. Walamma athna alayhi ad-Daraqutni duna an yubayyina, na alipokuwa amemsifia juu yake al-Imam ad-Daraqutni bila ya kubainisha kwamba huyu ni Ash'ari, huyu ni mtu ambaye amepinda. Katika sifa hizi umeona hapa pamebainishwa, hamna, huyu ni imamu wa Islam, huyu ni mtetezi wa dini, huyu ni fulani ni fulani. Basi kueleza kwamba huyu kapinda, huyu ni khariji, huyu ni hizbi, huyu ni kadha, hakubainisha manhaji yake wala hakuibainisha akida yake. Huyu mwanafunzi ambaye amesikia sifa hii ya ujumla bila tafsil, ightarra bikalamihi Abu Dharr al-Harawi, akadanganyika kwa maneno ya Sheikh Abu Dharr huyu al-Harawi ambaye ni mwanafunzi. Nini ambacho alikifanya? Mwisho wa kisa mwanafunzi anasema, famin dhalika alwaqt, kuanzia muda huo, wakati huo nilipoyasikia maneno haya kutoka kwa Daraqutni, takarrartu ilayhi ma'a abi, nikawa na kariri kwenda na kurudi kwa ajili ya kusoma masaili mbalimbali kwa Alqadh, mimi pamoja na baba yangu, akidhania kwamba huyu ni mtu ambaye yuko sawa sawa, kumbe ni mtu ambaye amepinda. Sasa nini kilitokea baada ya yeye kuwa anaenda kusoma? Fanaqalahu min madhhabi ahli sunna ila madhhabi al-ash'ira, akamuhamisha kutoka katika madhhabi ya ahli sunna na kumwingiza katika madhhabi ya al-ash'ira. Mwanafunzi akagura. Al-ash'ira ni watu ambao wao wanaona ahli sunna wal jamaa wanavyoeleza sifa za Allah na majina ya Allah hawako sawa sawa. Likamfanya hili atoke baada ya kupewa shubuhati mbalimbali, na mbaya zaidi hakutoka yeye peke yake, wantaqala ma'ahu bisababi dhalika unasun kathirun, na wakahama pamoja na huyu Abi Dharri kwa sababu hii ya huyu kumsifia bila ya kueleza ubaya wake, madhara yake, kupinda kwake. Watu wengi sana wakaathirika. Wallahu almusta'an wa ilayhi tukulan. Tunajifunza nini kutokana na kisa hichi? Kwanza, haya tunayapata katika Siyaru A'lami An-Nubala juzuu ya 17 ukurasa wa 558, chapa ya Muassasatu Risalati. Tunachojifunza kwamba watu waovu wanatakiwa wabainishwe na wasisifiwe. Mubtadia wasisifiwe. Wakisifiwa zile sifa zitafunika mabaya yao. Jambo hilo litawadanganya baadhi ya watu, wataona kumbe wana mema na mabaya. Kwa hiyo inapofanywa jarh na ta'dil, hakuna manhaji ya muwazanat, hakuna kutaja mema yao na mabaya yao. Na hivi ndivyo ambavyo Kisoma aya za Qur'an, Allah tabaraka wa taala anabainisha, anaeleza tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin. Ametaja ubaya wa Abi Lahabi na kueleza kwamba ataingia motoni na hali ya kuwa mwenyewe anatembea, wala hakutaja Allah tabaraka wa taala kwamba pamoja kwamba Abu Lahabi alikuwa na maovu haya na alikuwa na wema huu, pamoja kwamba anao wema, alikuwa anasaidia watu, alikuwa anafanya kadha na kadha. Kadhalika aya mbalimbali Allah tabaraka wa taala amewataja makafiri na kueleza adhabu atakayoipata bila kutaja mema yao hata kidogo. Kadhalika Mayahudi na Manasara wana mema yao ambayo kwamba wenyewe wanayafanya, na ukiangalia kwa sura ya wazi ni mema, lakini Allah tabaraka wa taala hakuyataja kabisa, unatajwa ubaya wao. Kwa hiyo mtu usiseme kwamba yule kweli ni mubtadia, lakini ana jambo fulani zuri, lakini ni fasaha, lakini hilo ni jambo ambalo halitakiwi. Mtu wa bid'a atahadharishwe, na wala watu wasiende kusoma kwa watu wa bid'a kama tulivyoona hapo nyuma. Wallahu a'lam bisawabi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.